This is BMTV online channel.
Ndugu zangu wanahabari, nijitambulishe, mimi ni Yahya Omari Mpanda, niliyekuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Temeke kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Leo nimewaiteni hapa na awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukafika hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo tulikusudia kuyazungumza kwa siku ya leo, ili wananchi wa jimbo la Temeke waweze kuyasikia, Watanzania kwa jumla waweze kuyasikia na dunia pia iweze kuyasikia. Kwanza kabisa nimewaita hapa kuzungumza kwa nafasi yangu kama mwananchi wa kawaida Tanzania, mkazi wa jimbo la Temeke. Lakini pili, nimewaita kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo kama mgombea wa ubunge jimbo la Temeke kwa tiketi ya chama changu cha ACT Wazalendo katika kile kilichotakiwa kuwa uchaguzi au katika uchaguzi ambao uliharibika. Lakini ndugu zangu, tatu, nimewaita kwa nafasi yangu kama mwanaharakati wa maendeleo na demokrasia katika jimbo la Temeke na hata katika taifa letu hili la Tanzania. Wito wangu hapa ni kuzungumzia kile kilichotokea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, siku ambayo ilipaswa kuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani. Kwanza ndugu zangu, niseme kuwa tarehe 28 hiyo ya mwezi wa 10 mwaka huu tulijiandaa sisi kama wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani katika jimbo la Temeke tukielekea kwenye uchaguzi mkuu ambao uchaguzi huo tulikuwa tunaenda tukiwa tunajua kuwa tunaenda na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo haikuwa huru, na tulikuwa tunaenda tukiwa tunajua kwamba kwa namna yoyote ile tunaenda kwenye uchaguzi ambao hautokuwa wa haki na hautokuwa huru. Lakini tulijiandaa tukijua kuwa tutaenda kukabiliana na hizo changamoto zitakazojitokeza wakati wa zoezi zima la upigaji wa kura katika tume ambayo sio huru. Lakini kilichotokea siku hiyo ya tarehe 28 kilikuwa ni zaidi ya matarajio yetu. Maana tulitarajia kutakuwa kuna ukandamizwaji wa haki za kiraia na kutakuwa kuna uvunjifu wa haki za binadamu, lakini hatukutarajia kwamba kutakuwa kuna uvunjifu wa haki za binadamu na uvunjifu wa haki za kiraia kwa kiasi ambacho kilitokea. Nasema haya kwa sababu tarehe 26 wakati tunafunga kampeni zetu za ubunge kwa jimbo la Temeke katika viwanja vya Mwembe Yanga, tulizungumza na baadhi ya vyombo vya habari na tukawaeleza kwamba tunaenda kwenye uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 tukiwa tuna mashaka makubwa na hatuna imani kabisa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini kama nilivyosema awali, tulichokiona siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 10 kilikuwa ni zaidi ya matarajio yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haki za kiraia na sheria za uchaguzi. Niyataje tu mambo machache yaliyotokea ambayo yalitufanya sisi tuone kwamba kilichofanyika hakikuwa uchaguzi bali ilikuwa ni kuharibika kwa zoezi zima la uchaguzi. Kwanza, ilitokea kuzuiliwa kwa mawakala wetu kuingia katika vituo vya kupigia kura, na hilo lilithibiti katika vituo vya kata zote za jimbo la Temeke, ambapo simu ya kwanza kabisa nilipokea kutoka katika kata ya Sandari kwa mawakala wetu waliokuwa katika eneo la Mwembe Mnofu, ambapo nilipewa taarifa kwamba mawakala wetu licha ya kuwa na hati za viapo walizuiwa kuingia katika vituo vya kupigia kura na kusimamia zoezi zima la upigaji wa kura. Kwa hiyo nilifika katika eneo hilo la Mwembe Mnofu. Bahati nzuri nikakutana na afisa mtendaji wa kata ya Sandali katika eneo hilo ambaye yeye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na kwa kata hiyo alikuwa ndio mtu mwenye dhamana ya kusimamia uchaguzi. Nilifika pale nikamkuta, na kweli nikakuta mawakala wetu wamezuiwa kuingia, na muda huo ni saa 3 asubuhi. Nilisali zima tangu zoezi la upigaji kura lilipoanza. Ina maana mawakala wetu hawakupatiwa fursa ya kukagua masanduku ya kupigia kura kama hayakuwa na kura kabla ya zoezi zima la upigaji kura kuanza. Baada ya kufika hapo nilimkuta mtendaji na nikazungumza naye, lakini jambo la kunishangaza ni kwamba yeye alionyesha na yeye kushangazwa kwamba kwa nini wanazuiwa kuingia, wakati yeye alikuwa yuko kwenye kituo hicho hicho au katika vituo hivyo hivyo vya eneo hilo la Mwembe Mnofu. Nilihakikisha mawakala hao wameruhusiwa kuingia, na mpaka kufika saa 3:30 mawakala waliruhusiwa kuweza kuingia. Lakini wakati niko katika eneo hilo la Mwembe Mnofu nikapokea simu tena kutoka kwenye kata nyingine nyingi, maeneo mbalimbali ambayo mawakala wetu walienda kwenda kusimamia uchaguzi na kusimamia kura zetu, wakilalamikia swala hilo hilo la kuzuiwa kuingia katika vituo, ambapo nilianza kupita katika kituo baada ya kituo kuhakikisha najaribu kushawishi na kuwezesha mawakala wetu waweze kuruhusiwa kuingia, japokuwa muda ulikuwa umeshaenda sana. Nilipita katika vituo vingi, lakini ingekuwa ni vigumu sana kuweza kupita katika vituo vyote na kuhakikisha mawakala wanaingia kwa wakati, kwa sababu tayari muda ulikuwa umeshaenda, ilishakuwa tayari ni saa 3:30, mawakala wetu walikuwa hawajaruhusiwa kuweza kuingia katika vituo. Kwa hiyo sikuweza kupita katika vituo vyote kutokana na tulikuwa tuna vituo vingi sana, takriban zaidi ya vituo 1000. Kwa hiyo sikuweza kupita katika vituo vyote, lakini vituo vingi sana walizuiwa. Na hilo tukio la kuzuiwa mawakala wetu kuingia katika vituo vya kupigia kura ni moja tu kati ya matukio mengi yaliyoendelea ambayo yalikuwa ni ya uvunjifu mkubwa wa haki na kanuni za uchaguzi wa wabunge, rais na madiwani. Lakini tukio la pili ni kwamba kuna baadhi ya mawakala wetu walikamatwa ambao tayari walikuwa kwenye vituo, aidha wanataka kuingia katika vituo vya kupigia kura ama walishaingia katika vituo vya kupigia kura. Baadhi ya mawakala wetu wengi walikamatwa wakawekwa chini ya ulinzi bila utaratibu unaofaa. Mfano, katika vituo, na hapa nitazungumzia mifano michache kwa sababu mambo haya yalitokea katika vituo vingi sana. Tulikuwa tuna vituo zaidi ya 1000. Kwa hiyo nitazungumzia tu vituo vichache kuonesha jinsi gani mawakala wetu waliweza kukamatwa na kuondolewa katika vyumba vya kusimamia kura. Katika vituo vilivyokuwa katika eneo la Kichangani kwenye kata ya Azimio kwa jimbo letu la Temeke, mawakala wetu karibu wote katika kituo hicho walikamatwa, na mimi nikafika hapo nikakuta kweli wamekamatwa, wako chini ya ulinzi kwa sababu ambazo sio za kisheria. Mfano, mawakala waliokamatwa katika eneo la Kichangani walidaiwa kwamba hawana sifa ya kuendelea kuwa mawakala kwa sababu hawakuwa wamepeleka nakala au fotokopi ya vitambulisho. Wakati huo huo walikuwa wana barua za utambulisho pamoja na viapo walivyoapishwa kuwa mawakala, lakini bado walidaiwa wawe na vitambulisho vingine, na ambapo wakala wetu wa nje Ambaye yuko hapa anaitwa Bi Mwamini alijaribu baada ya kuwa tumemwelekeza afike na kuchukua vitambulisho vyao kwa ajili ya kuvitoa kopi ili waweze kutimiza hicho kigezo kilichokuwa kinadaiwa ambacho kisheria hakikutakiwa kuwepo, kwa sababu wakala anapofika kwenye kituo cha kupigia kura hakupaswa kudaiwa kitambulisho kingine chochote zaidi ya utambulisho ambao walikuwa nao wakati anaingia katika kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo tulivyomwagiza wakala wetu wa nje kwenda kuchukua vitambulisho hivyo na kuvitoa kopi kwa lengo la kutimiza matakwa ya wasimamizi hao wa uchaguzi, walimkamata kwa madai kwamba kwa nini ana vitambulisho vya wapiga kura wengine ambao kimsingi ni mawakala wetu, na wanafanya hivyo kwa lengo la kuwasilisha nakala hizo za vitambulisho kama ilivyotakiwa na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo mawakala wetu wakakamatwa, wakawekwa chini ya ulinzi, wakatolewa katika mazoezi ya upigaji wa kura na mazoezi ya upigaji wa kura yakiwa yanaendelea. Pamoja na hiyo, kuna vituo ambavyo vilichelewa kwa kiasi kikubwa kufunguliwa. Kwa mfano, vituo vingi vilivyokuwa katika kata ya Azimio, eneo la Kichangani, mpaka inafika saa 7 za mchana vituo vilikuwa hivyo bado havijaweza kufunguliwa kwa lengo la kuanza watu kupiga kura. Kwa hiyo mpaka inafika saa 7 vituo vilikuwa havijafunguliwa. Taarifa hiyo nimeipata wakati natoka kata ya Sandali kuelekea kata ya Mibulani, nikapigiwa simu nikaambiwa nipitie katika kata ya Azimio ambapo vituo vilichelewa sana kufunguliwa mpaka saa 7 ya mchana vituo vya kupigia kura havijafunguliwa. Unaweza ukaona jinsi gani mambo yalivyokuwa yanapelekwa kinyume na sheria na kanuni za uchaguzi. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tulimwagiza afisa wetu ambaye alikuwa ni wakala mkuu wa majumuisho ambaye alikuwa anaitwa Bi Sara, tuko naye hapa, tulimwagiza kwenda kuangalia kuweza kujua tatizo ni nini mpaka muda huo vituo havijafunguliwa, wakati huo mimi nikijiandaa kuelekea huko. Lakini baada ya kufika pale alikuta mzozo ambao ulikuwepo baina ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye alifahamika kwa jina moja la Aimbola akizozana na wananchi ambao walitaka vituo hivyo vifunguliwe na upigaji wa kura uweze kuanza. Katika mzozo huo, wakala wetu alijaribu kuhoji nini kinaendelea, akimhoji yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi, naye msimamizi msaidizi wa uchaguzi alitoa amri ya yeye kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, na kweli alikamatwa na akawekwa chini ya ulinzi. Na kabla mimi sijafika katika eneo hilo, akawa ameshachukuliwa na kupelekwa lock up katika kituo cha polisi cha Chang'ombe, na hivyo akazuiwa kufanya majukumu yake kama wakala wa majumuisho. Wakati huo huo, Bi Mwamini ambaye alikuwa ni wakala wetu wa nje, ambaye alikuwa anawasaidia mawakala wetu waliokuwa ndani ya vituo kuweza kupata nakala za vitambulisho vyao, naye pia alikamatwa na akapelekwa ndani katika kituo cha polisi cha Chang'ombe. Pamoja na hayo, kuna madai ambayo yalikuwa ni ya ajabu kabisa kuweza kutokea katika uchaguzi, ambapo tulipokea taarifa kutoka kwa mawakala wetu ambao walikuwa katika kata ya Mibulani kwamba mawakala wametolewa katikati ya zoezi la upigaji kura, wakatolewa nje, na kuna masanduku ambayo yaliingizwa katika vituo vya kupigia kura, masanduku ambayo yalishukiwa kwamba yalikuwa ni masanduku yenye kura. Na baadhi ya mawakala wetu ambao walijaribu kupingana na hilo waliwekwa chini ya ulinzi, na baada ya zoezi hilo la kuingiza masanduku hayo kuwa limekamilika, wakaruhusiwa kurudi tena katika kuhesabu kura. Kwa hiyo ni mambo ambayo yaligubika uchaguzi, ambayo yalitia mashaka makubwa na kufanya msingi mzima wa uchaguzi kuonekana kwamba uchaguzi huru na haki haukuweza kufanyika. Na kwa kuwa uchaguzi huru na haki haukuweza kufanyika, lawama kubwa mimi binafsi Na wananchi wenzangu wa jimbo la Temeke, tunapeleka lawama hizi kwa serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ilishindwa kuendesha uchaguzi huru na haki na kuruhusu mawakala wetu wazuiwe kuingia katika vituo vya kupigia kura na kuwakamata, kuruhusu vyombo vya dola kukamata mawakala wetu ambao walikuwa ndani ya vituo vya kupigia kura. Lakini pamoja na hayo, hata sisi wagombea wa ubunge na madiwani tulikataliwa kuweza kuingia na kukagua zoezi zima la upigaji wa kura. Mimi mwenyewe binafsi kama mgombea wa ubunge ni shahidi namba moja wa kuthibitisha kukataliwa kwetu kuingia ama wakati wa kupiga kura au wakati wa kuhesabu kura katika vituo vya kupigia au vya kuhesabia kura. Lakini wakati zoezi hilo likiendelea, naweza kutolea mfano wa vituo vilivyokuwa katika shule ya msingi Mgulani, ambako mimi na mgombea wa udiwani kwa kata ya Mibulani ndugu Alphonse Mutete, bahati nzuri naye amefika na tunamuomba asogee hapa ili tuweze kuwa naye pamoja. Ni kwamba tulifika mimi na bwana Alphonse Hugo katika vituo vilivyokuwa katika shule ya msingi Mgulani. Tulifika katika vituo hivyo kwa lengo la kushuhudia zoezi la kuhesabu kura baada ya saa 10 kuwa imefika na kupokea taarifa kuwa mawakala wetu katika vituo mbalimbali wamezuiwa kubaki katika vyumba vya kuhesabia kura kwa madai kwamba wanatakiwa watoke nje mpaka zoezi la kuhesabu kura litakapokamilika. Tulipofika katika kituo hicho, kwanza tulikuta geti la nje la ile shule limefungwa kabisa kwa ndani, na kwamba hawaruhusu mtu yeyote kuingia katika eneo hilo. Bahati nzuri nilijitahidi nikafungua geti hilo, kwa sababu ilikuwa nafasi ya kufungua, nikafungua, na nilivyoingia nilishangazwa kukuta mawakala ambao wametolewa katika vituo vya kuhesabia kura na hawaruhusiwi kuingia, na huku kukiwa kuna kundi kubwa la askari ambao walikuwa ndani ya shule hiyo ya msingi Mgulani wakiwazuiwa mawakala wetu na kuwatoa katika vituo vya kuhesabia kura. Sasa mambo haya ni mambo ambayo yanatufanya tuamini kwamba uchaguzi haukufanyika au kilichofanyika ni uchaguzi ulioharibiwa, au kwa lugha nyingine tuseme ulikuwa ni uchafuzi wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa nini madhara ya kile kilichotokea kwa wananchi wa jimbo la Temeke? Na mimi nazungumzia zaidi wananchi wa jimbo la Temeke kwa sababu nikiwa kama mkazi wa jimbo la Temeke na nikiwa kama mtu niliyepewa dhamana ya kugombea nafasi ya ubunge na chama changu katika jimbo hilo, kwa hiyo na kila sababu ya kuzungumzia jimbo la Temeke. Madhara ya kile kilichotokea, kwanza ni kwamba wananchi wa jimbo la Temeke wamedhulumiwa kwa kiasi kikubwa sana na kukoseshwa haki yao ya kumchagua mbunge au diwani na hata rais waliyemtaka. Hayo ni madhara ya kwanza. Na kitendo hicho kinathibitika kutokana na jinsi uchaguzi wenyewe ulivyoendeshwa kwa kutokuwa huru kutokana na sababu tulizozitaja na kutokuwa haki, na pia madai au vitendo vya kuingiza masanduku ya kura ambayo hayakutokana na kura zilizopigwa na wananchi katika baadhi ya vituo. Lakini sio tu kwamba wananchi wa jimbo la Temeke wamedhulumiwa, lakini pia wananchi wa jimbo la Temeke wamenyimwa fursa ya kupata mwakilishi au mbunge na madiwani ambao wangeweza kusimamia maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Temeke. Sasa jimbo la Temeke linaenda kuongozwa na mbunge ambaye hakutokana na chaguo la wananchi na madiwani ambao hawakutokana na chaguo la wananchi, bali walioingia katika nafasi hizo kwa hisani tu ya vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo hatutarajii Kwamba wawakilishi hawa kuanzia mbunge na mpaka madiwani kwamba wataenda kusimamia maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Temeke, kwa sababu wameingizwa kwa hisani na lazima walipe hisani yao kwa kuwalinda watawala, vyombo vya dola pamoja na serikali ambayo imewasaidia kuweza kuingia katika nafasi hizo walizozipata. Lakini madhara mengine ni kurudishwa nyuma kwa demokrasia. Sote ni mashahidi kwamba jimbo la Temeke kwa muda mrefu limekuwa ni jimbo la mageuzi. Harakati za mageuzi katika jimbo la Temeke zimekuwa ni kubwa sana, lakini sasa tunashuhudia wananchi wa jimbo la Temeke wakiwa katika hatua ambayo niseme au zama ambazo kura yao haikuheshimika na kiongozi anayewaongoza ni yule ambaye anawekwa kwa nguvu za dola na nguvu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo sio huru. Kwa hiyo mchakato wa demokrasia umerudi nyuma kwa kiasi kikubwa katika jimbo la Temeke. Kwa hiyo tumerudi tena katika zama ambazo tayari tulishazipita kwa kiasi kikubwa, na wananchi wa jimbo la Temeke walikuwa na haki ya kumchagua mgombea wanaomtaka. Sasa tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa kwa demokrasia. Lakini mwisho labda niseme kwamba ni nini mimi sasa kama mkazi wa jimbo la Temeke au niliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Temeke kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ninatamani kitu gani kuona kinafanyika katika jimbo la Temeke? Pamoja na kuwa ninatambua kwamba walioingia madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka huu wameingia bila kupata kura za wananchi, bali wameingia kwa kura ambazo zimepatikana kwa mabavu, matumizi ya vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama ndio vilivyowawezesha kuingia madarakani. Lakini kinachoniumiza zaidi ni ukosefu wa muda mrefu wa maji safi katika jimbo la Temeke na ukosefu wa mfumo wa maji taka katika jimbo la Temeke. Kwa miaka mingi wananchi wa jimbo la Temeke wamekuwa wakiishi na kupata huduma duni za maji safi na salama. Lakini pia mifumo iliyokuwa mibovu ya kupitisha maji machafu na maji ya mvua, jambo ambalo limekuwa likipelekea mafuriko mara kwa mara mvua kidogo tu zinaponyesha katika jimbo la Temeke. Hayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya Vituka, katika maeneo ya Keko Machungwa, katika maeneo ya Bongotonyo kule kata ya Kilakala na maeneo mengine mengi ambapo kumekuwa kuna mifumo mibovu sana ya kupitisha maji ya mvua au maji taka. Kwa hiyo wananchi wanaumia katika hili, na niwatake hawa watawala walioamua kupora mamlaka na kujipa mamlaka kutokana na kwamba walikuwa na access ya nguvu za dola, basi angalau waonee huruma wananchi. Sawa, wameshawapora uchaguzi, lakini basi angalau waonee huruma kutokana na changamoto ambazo zinawakabili wananchi, ukosefu wa maji safi na mfumo wa maji taka. Lakini pia ukosefu wa huduma bora za afya imekuwa ni sifa katika jimbo la Temeke. Yaani miongoni mwa sifa za jimbo la Temeke ukiambiwa uzitaje ni ukosefu wa huduma bora za afya, ambapo mpaka hivi sasa hospitali nyingi hazina madawa ya kutosha, hazina wataalamu wa kutosha. Lakini pia kina mama wajawazito wamekuwa wakichajiwa gharama za kujifungua bila kujali hali ngumu ya uchumi waliokuwa nao wananchi wa jimbo la Temeke. Lakini pia ni watake watawala ambao wameamua kujiporea madaraka wafahamu kuwa katika jimbo la Temeke kuna vijana wengi ambao wanakosa ajira, wanakosa hata fursa za kuweza kupatiwa mitaji ya ujasiriamali, elimu ya ujasiriamali. Lakini hata ukweli kwamba katika jimbo la Temeke ndiko kuna uwanja wa taifa au kuna viwanja vikubwa viwili vya mpira katika jimbo la Temeke, Katika taifa zima, lakini hakuna akademi hata moja ya michezo. Hakuna. Vijana hawapati fursa za kuendelezwa kimichezo hata kisanaa. Waangalie mambo hayo, maendeleo ya vijana, kina mama. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba kumekuwa kuna sheria kandamizi ambazo zimekuwa zikiwakandamiza kwa kiasi kikubwa wananchi na kuwataka walipe michango ya kuzoa taka, si ulinzi shirikishi na tozo nyingine nyingi ambazo zimekuwa ni kero za muda mrefu, na hata kwenye kampeni wananchi walizililia sana kero hizo wakisema zinawaghasi kwa kiasi kikubwa. Basi watawala hawa waonee huruma angalau wananchi hawa. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kwamba ni waase wananchi wa jimbo la Temeke kwamba hichi kilichotokea cha kuharibiwa uchaguzi ambao ulikusudika kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu kisiwavunje kuelekea harakati za kutafuta mabadiliko katika jimbo la Temeke. Niwatake tu wananchi wafahamu kwamba watawala hawawezi kuwa na furaha kuona wanaondolewa katika nafasi walizokuwa nazo, kwa sababu nafasi hizo wao wanazitumia kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo lazima watakuwa ni wakali na hawatotaka kuondolewa katika nafasi hizo. Kwa hiyo wasivunjike moyo kutokana na hila zilizofanyika katika kile kilichopaswa kuwa ni uchaguzi. Wasivunjike moyo, badala yake litakapofunguliwa daftari la wapiga kura kwenda kujiandikisha, niwatake na niwaombe niwaase wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kila mmoja, kijana, mzee, mtu mzima, mwanamke, mwanaume, alimradi amefikisha umri wa kujiandikisha, akajiandikishe kwa wingi na kuhakikisha na uhamasisha katika familia yake wakajiandikishe, ili inapofika mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tusiweze kuwa na majuto ya kushindwa kupiga kura. Na hata tutakapofika tarehe mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu, ni waase pia wajitokeze na wasivunjwe moyo kutokana na hichi kilichotokea, kwa sababu lengo la Chama cha Mapinduzi na dola ni kuhakikisha wanawavunja moyo ili wasijitokeze tena katika uchaguzi unaofuata 2025, ili wao waweze kuendelea kuwatawala na kufanya yale wanayotaka. Kwa hiyo niwatake wasivunjike moyo, wajiandikishe kwa wingi, na itakapofika uchaguzi mwingine wowote, iwe ni mwaka 2024 serikali za mitaa au 2025 uchaguzi mkuu au uchaguzi wowote kama utatokea kabla ya hapo, wajitokeze katika kupiga kura kwa wingi wao, na kila mmoja asidharau kura yake, na kwa pamoja tutaenda kuleta mabadiliko ya kisiasa, kijamii na hata kiuchumi katika jimbo la Temeke. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
This is BMTV online channel.